Lakini magonjwa ya sida, kama mtu wa sida kijikata na objet yenye iko tranchant, na wewe unajikata na ile objet yenye iko tranchant, ile virus inahamia mwili yako.
MAM Média, la voix qui informe le monde.
Lakini magonjwa ya sida, kama mtu wa sida kijikata na objet yenye iko tranchant, na wewe unajikata na ile objet yenye iko tranchant, ile virus inahamia mwili yako. Na ndio maana utaona ba coiffeur haiko conseillé mu masalon de coiffure wembe yenye walitinda mu mtu mwenye ni inconnu na wewe wakutinde yamo. Hata tondeuse yenye walinyola mu mtu mwingine si vizuri bakunyole nayo na habayaisterilize. Na ndiyo maana tunapaswa tenir compte sana na santé zetu. Nikiongea juu ya masalon de coiffure, ni kitu yenye tunaweza kuangalia sana. Nipende tu niwaambie kwamba bei yenye wanakuambia msalon de coiffure inalingana aussi na qualité ya huduma ambayo wanaziendesha. Ukisikia wanakuambia hapa kunyola ni 500 francs, ujue ya kuwa hawatakuwa hata na ile alcool ya kusteriliser, batakuwa hata na ujanja wa kukamata wembe yenye walitinda mtu fulani wanairudisha tena mwikarto. Mie sikutumika msalon de coiffure, lakini nilifanya kazi ya kunyola. Nilikuwa kinyozi, nilikuwa na kale kama mashini kangu, na wakati wanajua zile mashini za zamani wakati walinyolewa na zile mashini na mie nilinyolaka na ile mashini, kwa sababu shi tulikuwa napunguza bei. Sasa ukiuza wembe ya kutinda watu, unamaliza tinda mtu moya, ile wembe unaipanguza mzuri, unairudisha mle mkarto. Kisha sio unatafuta tinda mwingine, unaitosha, unaiwana hivyo, unaipuliza, anawaza njo kuifungula, kumbe ulikuwa ushaifungula zamani. Unamwambia wembe yenye mimi nafungula sai sai. Hivyo ni vitu ambavyo vinapitia katika masalon de coiffure za mingi. Unaona tu uko na lokota lokota kwa mawembe, haujui ilitinda nani. Kama sasa inawezekana ilikata mtu mwenye anagonjwa virusi vya ukimwi na ile haikukuwa sterilize, na wewe ikufika hapo unagonjwa virusi vya ukimwi. Ni kusema njia nyingi zinaweza kutumika ili magonjwa yaambukie. Njia nyingi zinatumika ili magonjwa ya kuambukia yaambukie. Tufanye nini sasa tunapojua ya kuwa mtu anakuwa na magonjwa ya kuambukia? Tukamate ma mesures barrières. Magonjwa kama vile Ebola na tumeisahau, lakini inavuma mwa hii masiku, ni magonjwa ya kuambukia. Wakati mtu anagonjwa magonjwa kama ile, unaona wanatuletea ba spécialiste ya santé wanasema ma mesures barrières, tunawe mikono, tufanye hivi. Sasa watu wengine wanasema nawe mikono ndanawa juu ya nini? Utaona mbegeti iko pale nje, mwingine anaingia ndani hata nao mikono. Unapuuzia zile ma mesures barrières. Kitu cha kwanza ni kuheshimia ma mesures barrières. Kitu cha pili ni kuacha kuchangia vifaa kama vile wembe. Tuko pamoja? Unaona mtu yuko anajikata makucha na wembe, nasema na mimi nipatie nijikate ama makucha. Tunaacha tabia za vile. Tunaacha kuchangia hata manguo za ndani zaidi sana. Vya kuvaliana manguo havikuwake sana tena leo, sijui kama vingali vinakuwa, lakini shie zamani tulikuwa navaliana manguo. Zamani kabisa ulikuwa kanaona kama mkartie kuko mwenye kuko familia, unaonaka mwenzenu njoo wa mfamia ya bapatro, ye banamuziaka nguo kukila Noeli, kukila Bonane wanamuzia nguo ya mupya. Sasa wakati tunaanza kusupa yenye pasteri yuko natuambia hapa, naangalia yule mwenzenu mwenye waliuzia pantalo ya mupya, Unapiga ile pantalo. Na kulikuwa na wengine walikuwa wanaenda mbali, wanavaliana hata na masengle, wanavaliana manguo za ndani. Hiyo inafavorize zile magonjwa za kuambukia. Mtu ambaye anagonjwa rougeole, hata kama watoto ndio wanazoea kuigonjwa sana, kisha anatosha nguo pamoja na zile yasho, mwingine anaivaa, itakosa kumwambukia. Ile inaenda pia katika kugarder ma mesure barriere. Hakuna kitu ambacho kitakusaidia na magonjwa ya kuambukia kama haiko ma mesure barriere, kwa sababu ma mesure barriere zinatumika kuzuia, zinatumika kuprevenir, zinatumika kuprevenir. Njia nyingine ambayo inatumika kuprevenir ni njia nyingine ambayo nimeisema hapa ni kuepuka kushiriki vitu ambavyo vinaweza kusambaza hayo magonjwa. Nimesema wembe, nimesema manguo, lakini hapa wanataja pia na shindano. Shindano nayo inaweza kutembeza magonjwa hayo, zaidi sana yale ya virusi. Lakini pia ni kunawa mikono kwa sabuni mara kwa mara. Ni magonjwa gani ambayo wanatuambia tunawe mikono kwa maji safi na sabuni? Safi ile kolera ni magonjwa ya kuambukia, lakini mesure barriere yake ni kunawa. Kunakuwa na ingine magonjwa ni magonjwa ya kuna sasa sida, hautasema kama juu si igonjwe sida unawe mikono. Eske ile ina existe? Kila magonjwa inakuwa na mesure barriere. Hii ambayo inatokana na vitu ambavyo tunagusa vinatembea na bakteria ni kunawa mikono. Magonjwa ambayo ya kuambukia ambayo yanatokana na virusi ni kuepuka kuchangia changia vitu ambavyo vinaweza kusambaza hayo magonjwa. Sasa ufanye nini unapokuwa tayari umegonjwa? Kwa sababu kwa mingi hatupendake kuprevenir, tunapendaka kujitunzisha. Ni kusema wakikwambia fanya hivi juu usigonjwe kwa Ebola, hauko tayari kufanya. Lakini ukishagonjwa Ebola unakuwa tayari kwenda kwa mganga. Sasa kama kwa bahati mbaya imetokea umepatwa na yale magonjwa ya kuambukia, kitu cha kwanza ni kujitenga na watu wengine. Wakati wa corona walikuwa wanaita quarantaine. Unajitia mkarantene, unajitenga na watu wengine. Mtu ambaye atajua ninakuwa na magonjwa ya kuambukia kisha anatengeneza mazingira ya kuambukiza watu wengine, ule mtu ni mlozi. Ni sawasawa na wale ambao wanasema kwa sababu nimegonjwa sida, sasa siwezi kufa mimi peke. Anaanza kuisambaza. Unapojua ya kuwa uko na magonjwa fulani ya kuambukia, jitenge na wengine. Huo ni ushauri wa kwanza. Waambie wengine. Sijui kama kuko mwenye alisema gripe hapa. Kunakuwa na mtu mwenye anaweza kuwa anagonjwa gripe, so namzogelea, naambia usiende na nizogelea sana, niko na gripe. Tulishakaona watu ya vile, ni kusema hapendi kukuambukiza. Sasa fikiria mtu yuko na Ebola lakini anakuya tu mkanisa. Lengo lake ni kukiambukiza watu wengine. Au contraire, wakati unajiona uko na ile magonjwa, watu wanakuzogelea wanasema hapana, msinizogelee, niko na magonjwa fulani ya kuambukia. Ni kitu kizuri kwanza. Kitu cha kwanza ni kujitenga na watu. Kitu cha pili ni kuwaambia, waambie watu wafahamu ya kuwa uko na ile magonjwa ili wasikukaribie. Na kitu kingine hapa ni kuwaona wataalamu wa afya. Wataalamu wa afya.
Watu ambao wamegonjwa magonjwa haya ya kuambukia, kama ukimuona kunakuwa na mengine ambayo yanapona na mengine hata kama hayapone, lakini wanaweza kuréduire ma conséquences zake, kama vile virusi vya ukimwi. Kwa wale ambao wanagonjwa virusi vya ukimwi, kama pengine vingekuua katika mwezi mmoja, kunakuwa na madawa ambazo wanaweza kukupatia na unaishi hata miaka 15. Tunajua vile. Kwa hiyo kama haukuwaendea wataalamu wa afya, ile magonjwa inaweza kukumaliza. Waendee wataalamu wa afya, waambie mimi nimepatwa na magonjwa fulani, wanaweza kukusaidia. Lakini pia kitu kingine ni kumuomba Mungu. Tunajua ya kuwa Mungu yeye iko juu ya yote. Na katika masomo yetu haya, katika semina hizi, kwa sababu ni za kiroho pia, hatuwezi kosa kuwaonesha importance ya Mungu katika kuponya magonjwa ya aina hii. Magonjwa kama vile ukoma yalikuwa ya kuambukia, lakini Mungu eske alikuwa anaiponyesha? Eske Mungu alikuwa anaponyesha ukoma? Tunamkumbuka Naaman katika kitabu cha Wafalme. Naaman aliponyeshwa ukoma na watu wengine wengi waliponyeshwa ukoma, na ilikuwa ni magonjwa ya kuambukia. Maana yake ni nini? Hata magonjwa ya kuambukia ambayo yanatokea leo, Mungu anaweza kuyaponya. Haleluya! Hata kama ni kolera, hata kama ni COVID, hata kama ni Ebola, hata kama ni magonjwa gani, na hata kama ni virusi vya ukimwi, Mungu anaweza kuiponyesha. Lakini tuende na prinsipe moja ambayo inasema hapa, haiko ya mpya kwetu. Inasema vaut mieux prévenir que guérir. Tujizuie na haya magonjwa na wala tusiseme itufikie kwanza kisha njoo tuitunze. Vaut mieux prévenir Ebola, unaanza fanya ma mesure barrière ke useme kama sasa inanipata bako naitunzia bure ku general na mimi ndaenda pale wananitunza bure. Nani mwenyewe anakwambia kama utapona? Nani mwenyewe anakwambia kama hautaambukiza wengine na wanakufa? Ni kusema vaut mieux prévenir. Tusikubali haya magonjwa yatupate. Tuache kuwasogelea watu ambao wanakuwa nayo, tuache kuchangia changia vitu na watu ambao hatubajui vizuri, ili tujiepushe na magonjwa haya. Mungu atubariki katika jina la Yesu, amina.
MAM Média, la voix qui informe le monde.